الناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni katika kipindi chetu cha Albayyinaat. Albayyinaat ni kipindi ambacho kinawajia watazamaji wetu, ambacho kinakuwa ni kutafsiri aya za Qur'ani kwa lugha nyepesi na kwa lugha inayoweza kumfanya kila mmoja afahamu kupitia mashekhe mbalimbali mabobezi katika swala au katika fani ya tafsiri.
Na biidhnillahi taala katika siku yetu ya leo tutaendelea na Suratul Araf ikiwa ina wazungumzia Ashabul Araf kwenye aya ya 47, 48 mpaka 49 takriban, sababu nafikiri katika aya ambayo tuliziacha katika kipindi kilichopita tuliishia hapo. Naam. Na biidhnillahi taala kabla ya kufanya mwendelezo wa kuzidodovua hizi aya tusikize qiraa kwa ufupi alafu tuendelee.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Naam, wa idha surifat absaruhum tilqa ashabin nar. Allah jalla jalalu anazungumzia kuhusu ashabul araf, pindi Allah atakapozipeleka zile nyuso zao, atakapozigeuza, surifat absaruhum. Na hii sio kwa khiari yao, kwa kupenda, kwa maana kama vile wao hawatotaka kuwatazama watu wanaopata adhabu na wanavyosikia kelele zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawageuza nyuso zao, macho yao watazame watu wa motoni. Qalu, watasema rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, tuambia ee Mola wetu mlezi, usitukusanye sisi wala usitujalie sisi pamoja na watu ambao wenye kudhulumu nafsi zao. Wanada ashabul araf, na wataita kwa eneo la juu wakiwaita watu wa araf, rijalan, wakiwaita watu wengine, yaarifunahum bisimahum, wakiwatambua kwa alama zao. Hawa wanasema, wanawaambia wale ambao walikuwa ni viongozi katika kuwapotosha watu. Qalu, watasema ma aghna ankum, bimaana hamkunufaika nyinyi, jam'ukum, na wingi wenu, Wama kuntum tastakbiruna, vile ambavyo ilikuwa mkifanya kibri navyo, kama ni mali au watoto. Kwa hiyo hamkusaidiwa na wingi wenu wala na vile ambavyo ilikuwa mkijidai navyo, mkifanya kibri, kama vile mali na watoto, nguvu na jaha mliokuwa nayo. Haya ni maneno wanayazungumza ashabul araf na wale ambao walikuwa wakiwapotosha watu. Mimi nifanye wakfa katika hizi aya. Wanaonekana ashabul araf walikuwa pamoja na kwamba inaonekana, lakini watu ambao ndani yake kuna khair, kwa sababu mpaka wanawachukia wale ambao kada ambao walikuwa ni wakiwapotosha watu, na maneno kama ni maneno ambayo ni magumu wakiwaambia katika mawqif kama hii, ma aghna ankum jam'ukum. Kwa nini ilikuwa wakiasikia kwamba sisi tuna nguvu, tuko wengi, kama alivyosema Abu Lahabi na wengineo kwamba mimi nina mali na watoto, mpaka zikashuka aya tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, bimaana haitomsaidia mali yake na wala kile ambacho kakichuma. Kwa hiyo ashabul araf wana maneno mengi ambayo wanayozungumza kuwatajia watu wengine ambao sasa hivi wameelekeza maneno yao kwa viongozi wa upotofu. Naam.
Na kwenye pointi hii kuna jambo muhimu sana ambalo Mwenyezi Mungu mara kwa mara anatutahadharisha. Unajua kuna vitu vinamfanya binadamu ahurike, ajione kwamba ana nguvu, ajione kwamba anaweza kafanya alitakalo, ikiwemo mali na ikiwemo hata vikundi, kwamba ana kundi la watu, ana wafuasi, unaona. Na ndio maana kule katika Juzu Amma sura Takathur Allah anasema alhakum takathur hatta zurtumu almaqabir. Lakini siku ya Kiyama hivi vyote tunavyoviona duniani hapa kwamba ni vitu ambavyo vinatupa nguvu, vinatusaidia, tunakuwa majeuri na nini, havitaweza kutusaidia chochote siku ya Kiyama. Na kama ingelikuwa labda nguvu fulani ina athari ya kuweza kumsaidia mtu siku ya Kiyama, basi angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kumsaidia mama yake, angeweza kumsaidia baba yake, angeweza kusaidia watoto wake na ndugu zake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anamwambia Fatima, la ughni anki min Allahi shay, salini min mali ma shi'ti, mali zangu niombe utakazo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala usiseme mimi ni binti Rasulillah, ni binti wa Mtume, kwamba labda kwa vile ni binti wa Mtume basi utakuwa VIP, unaingia tu huulizwi chochote. Kwa hiyo kuna hizi haya mambo ambayo tunasema duniani hapa yanatuhadaa. Tukumbuke kwamba nguvu tulizokuwa nazo, vyeo tulivyokuwa navyo, mali tulizokuwa nazo, watoto tuliokuwa nao, hawa wote hawawezi kutusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, isipokuwa wakiwa wema na sisi tumefanya matendo mema, yakatusaidia. Ma aghna ankum, hapa aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun. Na maneno haya wanayasema kama vile kufanya nini, wanaita kuwa taubikh kwa Kiswahili wanaita haya, kuwasimanga, kuwakera hivi.
Au kuwasimanga.
Kuna lugha siku hizi nasema kumkera mtu. Naona sasa mlikuwa mnajitia nyinyi siku huku duniani mnajifaragua, lakini hebu angalieni leo mnaingia katika mateso. Lakini haya yote tunasema bado tunarejea kule kule. Hii ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza matukio ya siku ya Kiyama, na ni onyo kwa wale ambao wanaofanya maovu wakajisahau.
Lakini pia hapa, pamoja na kuwa tulizungumzia mwanzo kwamba hawa watu wa Araf tuseme wana aina fulani ya kaadhabu wanakapata ya kule kukwazika. Maana Mwenyezi Mungu anageuza zile nyuso zao, Anazielekeza motoni waone, wanakwazika.
Motoni.
Lakini pia watakuwa na kazi maalum inaonekana. Wana kazi maalum ambayo Allah anaweka kuwarushia maneno wale na kuwafurahisha watu wa peponi. Ndio maana sema watu wa peponi, salamu alaikum,
Masha.
amani iwe juu yenu. Yaani kama vile nyinyi mmefaulu, nendeni bwana, ingieni, ingieni. Sababu mwisho anasemaje? Ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu birahma, nyinyi ndio mlikuwa mkisema kwamba hawa hawatafikiwa na rehema Mwenyezi Mungu.
Dukhulu janna.
Nyinyi mlikuwa ndio mnasema kule duniani. Sasa hawa hapa wabana, ingieni peponi, haina hofu juu, hamtakuwa na hofu yoyote, ingieni bwana, huru. Yani kwamba ni kama kazi maalum hapo kwamba muwafariji watu wa peponi na muwasimange watu wa motoni.
Mtu
Kwa hiyo pale wana kijikazi maalum ambacho Allah atawaweka pale kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo, alafu Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu yake juu yao.
Alafu subhanallah, yani kama vile wao hawajatumwa ila tu hawajakalifishwa kufanya hivyo na Mwenyezi Mungu, kama vile fanyeni, isipokuwa wao wenyewe wanafanya kama vile ni kutoka ndani ya nafsi zao, lakini kumbe ni katika iradatullah azza wa jalla. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, Allah ameshalipanga lile liwe hivyo. Na hii takriban katika baadhi ya faida kubwa sana ambazo amezitaja shekhe wangu kwamba hii jambo lipo wazi kwamba wale pamoja na yote, lakini ni ule ujumbe, sababu ile adhabu wanaipata wanakumbana na viumbe wengine wanawapa adhabu nyingine huko. Naam. Na haya uyataja kwamba ma aghnakum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun, ilikuwa ndio vitu ambavyo wanavyojidai navyo katika maisha yao ya kidunia.
Na kwa upande mwingine kwa wakiwadharau wengine, kwamba wale kwa mkiwadharau si wale wamefanikiwa, na nyinyi ule wingi wenu na ukubwa wenu, kama alivyosema nahnu jami'un muntasir, sisi ni wengi, kwa tutashinda tu duniani na akhera.
Muntasir.
Kumbe sio hivyo.
Okay.
Naam.
Naam, kwa hiyo aya zinazofuata baada ya hapo, bi maana ashabul arafi wameenda wapi? Hatuwaoni
Naam.
ashabul araf, kama habari zao zimekatika.
Kama habari zao zimekatika hivi.
Hawa habari zao hapa zimekwisha, lakini ishara unasemaje, fahwa alkhitab inaashiria kwamba hawa mwisho wataingia peponi. Ndio akasema lam yadkhuluha wa hum yatma'un, hawajaingia lakini wanatumai kwamba wataingia. Maneno haya anasema ni Mwenyezi Mungu, wanatumai kwamba uko uwezekano wa wao kuingia peponi baada ya hapo.
Wataingia.
Na pengine pia cha kuzidisha kwamba ile husni dhanni kwa Mola wao, rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin, baada kwamba lam yadkhulu wa kisha walipopelekwa huko mbea Mwenyezi Mungu usijalie katika wale yale maombi katika maeneo kama yale, mtu katika kipindi kama kile bado ana dhana njema na Mola wake, hii ni ishara kwamba ni ahlul janna. Na takriban sijaona kauli ambayo iko tofauti na hivyo. Ashabul araf adhabu yao ni ile ya kukaa pale kwa muda kama mahabusu, mwisho yote wataingia ndani ya janna. Na ndio maana kwamba Qur'ani imekuja ikawanyamazia kana kwamba bado wako kwenye kifungo, yani ile ghafla tu imekatika habari yao, yani kama vile tubaki na hofu watakuwa kwenye kifungo wale. Lakini ishara ya Qur'ani kama alivyosema Shekhe, inaonekana kwamba mwisho ya wote wameweza kuingia katika jannatullah. Tuchukue mapumziko mafupi alafu tutarudi inshallah. Ndugu yetu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi biidhnillahi taala.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, ndugu yetu mtazamaji, tulikuwa mapumziko mafupi na tumerudi tena na tukiwa tunasherehesha Suratul Araf, na tulikuwa tunazungumzia kile kikosi ambacho kilikuwa kwenye bonde lile au kwenye sehemu lenye mwinuko, wakiwa matendo yao hayawafanyi wakaingia peponi kabla ya kuwekwa pale, na wala hayafanyi wakaingia motoni kabla ya kupitishwa pale. Naam, Shekhe, tupo katika mtiririko wa ashab al-A'raf. Tumesema habari zao zimekatika ghafla, lakini Sheikh Said asema nao wao bila shaka wameenda peponi.
Mshenge taban. Kweli.
Bila shaka wameenda peponi kwa sababu ghafla tu mtiririko wa aya umekatika, lakini viashiria vya nyuma vinatuashiria kwamba hawa wameingia ndani ya janna, na hasa maneno wanayozungumza.
Pepo ya Allah.
Unajua maneno yaliyozungumza peke yake yanaonyesha kwamba hawa watu ni waja wema pamoja na mapungufu waliokuwa nayo.
Sawa sawa.
Lakini pia Sheikh, katika baadhi ya vitu inaonekana kwamba masala ya huququl walidaini katika mdhama kubwa sana, kwa sababu kama imeonekana kwamba wana mema, wana jihadi, wana kadha, lakini huququl walidaini kwamba kuwaudhi wazazi na nini, kumbe itakwenda kumzuia mtu ndani ya kuingia katika janna. Na pia kama ni kauli inaonekana birrul walidaini katika jambo moja kubwa sana.
Si kauli, si hadithi ile.
No?
La yadkhul jannata aqul.
Allah. Lakini sasa kusema hiyo kwamba haingii moja kwa moja sana.
Aqul. Hiyo haingii moja kwa moja hiyo.
Aqul liwalidayhi. Ndio hadithi inavyosema. Sasa kama kuna maelekezo ya wanavyuoni basi,
Na ndio hiyo. Sababu kama tukisema huyu ni katika wale ambao walikuwa wanawaudhi wazazi, alafu ghafla tumkuta kwamba ni katika ashab al-a'raf, sababu ndio kauli pia kwamba ni wale ambao mema na mambo yamekaa sawa. Wengine wanasema wana mema mengi isipokuwa kuna chafu la kuwaudhi wazazi mpaka imefikia wamekufa, hawasemi nao, ni mradi mambo tofauti tofauti. Je, hii inawezekana ni hapa kina daraja la hukuku zina tofauti, labda inawezekana, Allahu a'lam.
Kwa sababu hata wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ile, sio kama ni hadithi sahihi, ingawa inazungumziwa sana, ya Alqama kwamba alikosana na mama yake kwa sababu ya mke. Yaani kulikuwa na mgogoro wa mke na mama, na yeye akaelemea upande wa mke.
Mke
Kwa hiyo siku atakakufa akawa hawezi kuitamka shahada. Habari akapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamwangalia, akasema huyu katika wazazi wake kuna ambaye yuko hai. Kwa Mtume hajaeleza chochote, akasema yuko mama yake. Akamwita mama, njoo, wewe una ugomvi gani na huyu mtoto? Akasema kama sio wewe nilikuwa simwambii mtu, lakini kwa sababu ya heshima yako wewe Bwana Mtume, ndo akatoa kile kisa. Msamehe, asema simsamehe. Huyu atakwenda chomwa, asema sawa, akachomwe. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia vijana, kusanyeni kuni. Tena mzigo wa kuni, washa moto. Mama sasa akaingia na roho ya huruma ya utoto. Akamwambia Mtume, atakufanyaje? Sema nitakumchoma pale mbele yako uone. Akasema basi mimi nimsamehe, kwa sababu kama utaridhika akichomwa hapa, basi huko akhera inachoma. Ni kitu ambacho kiko mbali, unaona kama hakiwezekani fulani. Sasa namchoma ili uone. Je, utaridhika? Akasema basi mimi nimsamehe. Akaondoka. Mtume alipoondoka akasema mwangalie, atatamka kwa shahada. Inawezekana yule mama kasema maneno yale nimemsamehe kwa kunionea aibu mimi, ndipo akatamka.
ya kuondoa
Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba inachomwa. Sasa habari ya kwamba atakaa milele au hatakaa milele, hii ishu nyingine, lakini adhabu atakumbana nayo ya kuingia motoni kwa sababu ya kumudhi, kuwaudhi wazazi wawili au kumkera mzazi.
mzazi
Sasa pale hiyo kauli ambayo naiona baadhi ya wanachuoni wamezungumzia sana ni ile ya mali nini matendo kuwa sawa ya pande zote mbili, madhambi na nini.
tasawa kuwa yamelingana.
Wallahu a'lam.
Naam, kidogo nafikiri pametutia simanzi. Kuna mmoja katika baadhi ya salaf alikuwa akisoma anasema laitani kuntu min ashabi al-araf, yani anavyojiona kama vile yeye hana uhakika wa kuingia moja kwa moja, basi kama siwezi basi nikakutana na ashabu al-araf, inawezekana kwa sababu wale kawasoma aona wao wameokoka, naye ataokoka.
Yuko bwana mmoja katika mazungumzo basi anasema mimi thawabu za kuingiza peponi sina na motoni sikuwezi. Sasa mimi namuomba Mwenyezi Mungu tu walau kule akhera nitafutie hata kijisehemu cha kijigogo kama hapa nikae tu toshapa, lakini asinitie motoni.
Subhanallah.
Kuonyesha kwamba hakuna anaweza kujiamini na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu moto hauna mashaka. Ndio maana anqidhu anfusakum minan nar, kwamba tayari wewe uko ushaingia kwenye maangamizo.
Minan nar. Kuwa anfusakum.
Sasa swala la pepo ni swala la kumlilia sana Mungu, ni zawadi yake mwenyewe anakupa. Kwa jambo ambalo haliko mikononi mwetu, liko mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Jaid.
Ndio huko nafikiri nilishatangulia kusema wanudu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah
Wana linahtadi laula
Laula an hadana.
wanudu antilkum aljanna urithumuha, mmepewa, mmerithishwa.
urithumuha.
Kumrithishwa maana ni kumilikisha, bima kuntum ta'malun. Sasa atakwenda huko sasa, haya nendeni, na hii ni sehemu yako sasa.
Allah. Naona ingawa dakika zitakuwa zimetukimbia sana, kuna aya 50 hapa, lakini kuna 50 na 51 zimeshikana hizi aya mbili. Wanada ashabu nari ashab aljanna, alafu ikafasiri huko alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa laiba. Takriban hizi aya zimeshikana na takriban sasa kama muda utatutosha, lakini sio mbaya tukazigusa, alafu tutakuja kuzianzia hapo. Na wanada ashabu nar. Kwa leo kumalizika habari ya ashabu al-araf, tunaona ghafla watu wa motoni wako ndani ya dhiki kubwa sana, wanapiga makelele kuanza kuwaomba ndugu zao huku, wana wazazi wao, wana wake zao, wana watoto wao. Kuna mwingine baba yuko peponi, mtoto yuko ndani ya moto, yuko ndani ya pepo. Kwa leo hii naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuweke pamoja na ndugu zetu katika makazi ya waja wema. Allahumma amin. Wanada ashabu nari ashab aljanna an afidhu alaina min alma, yani tumwagieni, sababu wametambua duniani kutaka kuuzima moto maana yake utumie maji. Ile ile wakafanya kama ndiyo kanuni ya maisha ya akhera, kwamba basi tumwagieni maji au mimma razaqakumullah, au kile chochote ambacho mmepewa na Allah kimwageni, basi ni mchanga ni nini, tumwagieni. Qalu, wakawajibu, inna Allah haramahuma ala alkafirin, Allah kaviharamisha vyote hivyo kwa makafiri. Ule udugu haupo na saba zimevunjika zote, hakuna silatur rahimi hapa. Inna Allah haramahuma ala alkafirin. Hapa katika baadhi ya wanachuoni tafsiri sema hivi, kilio kitatoka kikubwa mno kwa watu wa motoni watakapoona ndugu zao wamewakana na kuweza kuwamwagia maji au hata matunda yao yatapunguza ule ukali wa moto. Watakapowaambia kwamba Allah kaviharamisha vyote, kutakuwa na kilio kikubwa sana. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusalimishe. Allahumma
Allah.
Allahumma
sallim ya hayy. Naam.
Wanada ashabu aljannati an afidhu alaina min alma, yani kwamba wanaomba msaada kwa mahali tuliokuwa nayo, basi tumiminieni maji au tupeni maji kumimina, kwa maana wapozwe katika hali iliyokuwa nayo, au wapate ya kunywa ili kupoza koo.
Wanada ashabu nar. Au wanywe na kunywa.
Lakini hatima yao baada ya wakisema hivyo, wa yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, tamwaishi leto maji sio yale maji yenu ni haya maji ambayo kalmuhl yashwi juu bisa sharab wa sa'at murtafa.
bima'in kalmuhl.
Au mimma razakumullah, au alichokupeni riziki Mwenyezi Mungu, basi tupeni hata chakula tule. Sasa watakapokuwa wamekataliwa kwamba inna Allah haramahuma ala alkafirin, vyote viwili, ima chakula au maji au chochote kinywaji vimeharamishwa, ndipo hapo wataambiwa sawa, watakuwa wanapiga makelele, washaanza watoto makelele, kilio, kama maji, tupate maji, tupate chakula. Ndio sasa watakuwa ni istighatha, kwamba wanahitaji msaada, ndio tunatoa maji ya moto.
Min.
Kisogeza yashwi wujuh, ile kusogeza tu uso wote unababuka, unaungua, unaanguka mapande pande ya nyama, kwa kuonyesha watakuwa hakutakuwa na huruma ya aina yoyote juu ya wale ambao wamekufuru.
Subhanallah.
Na sababu kubwa ambayo Allah ameielezea kwayo mpaka wakakosa haya maji, wakakosa iraha, alladhina takhadhu dinahum huzuwan wa laiba, lahwan wa laiba, walifanya dini yao kuwa ni mchezo na upuuzi, walidharau dini, Na dini ndio kitu cha msingi kinachomfanya mtu aishi vyema katika maisha ya dunia. Ndio maana ukiingia kaburini, moja ya maswali yanayofuata ni kuhusu dini. Dini yako ni ipi bwana? Yaani wewe ulikuwa ukiishi hapo juu kwa sababu kaburini, dini ambayo ilikuwa mazingira ya maisha yako yalikuwaje? Yaani ukitazama ilikuwa swali moja kwa linatosha yote, maswali sasa kwa matatu, lakini ukiza swala la dini linajitosheleza maswali yote matatu. Maana dini ni kumpata Mwenyezi Mungu, dini kupata mtume, dini kupata kitabu, dini kuishi mazingira yale, ndio dini. Sasa lilikuwa linatosha tu hilo moja, lakini kwa sababu dini alidharau akafanya mchezo, na anapodharau dini maana atamdharau aliyekuja na dini na aliyeileta dini. Kwa hiyo hii sasa faida yao ndio sasa nao wanaambiwa falyawma wa gharratkumul hayatu dunya. Haya maisha ya dunia ndio ambayo yanatutatiza.
Inshallah Sheikh, hayo nafikiri hii aya sababu ina mafungamano makubwa sana, tutakuja kukamilisha kwenye kipindi kitakachofuata inshallah. Biidhnillahi taala, ndugu yetu mtazamaji, kipindi kimefikia tamati. Tutataraji biidhnillahi taala iwe ni fursa kukuandalia kipindi kingine ambacho kitakuwa na sura nzuri zaidi kuja kuweka wazi sababu ya kunyimwa maji watu wa motoni na vitu mbalimbali na ndugu zao, mpaka Allah kusema inna Allah haramahuma ala alkafirin.
Kwa hakika ya pasa tuchukue fursa hii kuwashukuru wote ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine kuweza kuwezesha kipindi hichi kukufikia, wakiwemo wapiga picha wetu, watu wa production kwa ujumla, lakini ahlul khair waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kuchangia nguvu zao na juhudi zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia kipindi kitakachofuata inshallah utakuwa katika aya ya 52 katika surati Al-A'raf. Endelea kuwa nasi inshallah.
الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.